Karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Kubwa tunaanza na fainali ya 43 ya Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati, Kombe la Kagame, ambapo inaendelea sasa hivi mechi ya nusu fainali ya pili. Usisahau kwamba dakika 90 zimemalizika kwa magoli 2-2 kati ya wenyeji Azam FC dhidi ya Nyasa Big Bullets, na bila shaka ngoma inakwenda kumalizika ndani ya dakika 120. Kama matokeo yatasalia hivyo, manake mikwaju ya penati itaamua nani kuungana na Express ya Uganda kunako mechi hiyo ya fainali ambayo itachezwa Agosti 14 mwaka huu. Kwingineko, klabu ya soka ya Yanga, Yanga Sports Club hiyo yenyewe imeweka wazi kuwa bado inaendelea kufanya usajili wa wachezaji wapya pamoja na kushughulikia vibali vya kazi, lakini pia hati za uhamisho wa kimataifa kwa maana ya ITC kwa wachezaji ambao tayari wameshasajiliwa kwa ajili ya kutumikia timu hiyo msimu ujao wa mashindano. Akizungumza kunako mahojiano maalum na mwandishi wetu Timzo Kalugira, afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anasema mbali na usajili ambao unaendelea, timu itaondoka hapa Dar es Salaam Agosti 15 kuelekea kule Morocco kwa ajili ya kambi ya siku 11.
Asante sana Fatma Abdalla Chikawe. Hakika kwa hivi sasa kinachoendelea ni swala zima la usajili kwa ajili ya wale ambao wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, lakini pamoja na msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hivi sasa nakwenda kuungana na Hassan Bumbuli, huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga, yeye aweze kutueleza kinagaubaga swala la usajili wamefikia wapi, zoezi limemalizika ama bado linaendelea? Bumbuli.
Zoezi la usajili watu wanajua labda tu kutambulisha wachezaji, lakini zoezi la usajili linakwenda mbali zaidi ya kutambulisha wachezaji, kupata vibali vyao, kupata ICT, kuwaingiza kwenye mifumo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi haya mambo yote yanakwenda sambamba, tunakwenda nayo sambamba. Tunapotambulisha mchezaji, kwa sababu ili uweze kumsajili, kukamilisha ile neno usajili wenyewe registration, kwa maana ya kwenye system, lazima awe amesaini mkataba, lazima document zile muhimu ziwepo. Lakini kwenye timu ya wanaume so far bado tuna utambulisho wa watu wawili ambao nawaambia watu waendelee kutazama Azam TV, walipie visimbuzi vyao, wasiokuwa navyo wanunue. Ndani ya siku mbili hizi kuna watu wawili wa maana wanashuka.
Kitanuka tena.
Watu wawili wa maana watatambulishwa, na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha usajili wa kimataifa.
Tugeukie hapa, umegusia kwamba mnamalizia swala la COVID tayari kwa kuingia kambini nchini Morocco. Maandalizi yako vipi kwa hivi sasa? Mtakwenda kuweka kambi ya siku ngapi kule?
Kambi yetu itakuwa ni ya siku 11. Kwa maana siku ya 11 itakuwa ni training ya kukamilisha asubuhi na jioni, watu watakuwa wanapanda ndege kurudi. Kambi itaanza rasmi tarehe 16, kwa maana kwamba kikosi kitaondoka hapa tarehe 15. Na wachezaji wetu wote tumekushawapa taarifa waanze kuripoti kuanzia tarehe 13 kwa ajili ya kufanya ya hapa ndani.
Kwa maana ya kambi ya hapa ndani
Kwa maana kwamba hiyo tarehe 13 tutakapokuwa na ripoti, wale watakuwa wameripoti watakwenda moja kwa moja kwa ajili ya kufanya vipimo na kupata chanjo kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumepewa na Shirikisho la Soka Barani Afrika CAF, lakini pia taratibu ya nchi ambazo tumekuwa tunaenda.
ya COVID.
Kwa hiyo chanjo, kundi la wachezaji ni muhimu sana kupatiwa chanjo. Kwa hiyo wachezaji wote watakuja watapata hiyo chanjo na tayari kwa ajili ya hiyo tarehe 15 kuanza safari. Kwa hiyo safari yetu itakuwa na wachezaji 28 msafara. Wachezaji 28 ambao ni wote, kwa maana huo ndo usajili mzima wa klabu ya Yanga.
Haya Chikawe, umesikia hayo ndio ya Young Africans. Kwako huweze kuendelea na Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Sports Lady Team Sokarugira.
Nami nikiendelea hapa nikufahamishe kwamba timu ya KMC imeweka wazi kuwa inaendelea kufanya usajili wa kimya kimya kwa lengo la kuboresha maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu msimu uliopita, ili kuwa na timu bora zaidi msimu ujao, kukamilisha ile nia ya kutaka kumaliza katika nafasi za juu kunako msimamo wa ligi.
Kimsingi ni kwamba watu wengi wamekuwa wakizungumza kuulizia vipi KMC, mbona mpo kimya? Hivi sasa tupo katika dirisha la usajili na kwamba sasa tunakwenda kufanyia kazi yale ambayo kocha alikuwa anahitaji baada ya kupata ripoti yake. Na kikubwa ni kwamba tunasajili, lakini sisi huwa hatunaga utamaduni wa kusajili wachezaji wakati tunapiga makelele na kupiga vigoma kwenye mitandao. Sisi huwa tunasajili kimya kimya kwa sababu tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye ligi yenye ushindani, na siku zote tangu KMC imepanda Daraja kuanza kushiriki michuano ya ligi kuu. Huwaga hatunaga utamaduni wa kutangaza. Kikubwa ninachowaambia tu ni kwamba ukimya wetu huu una mshindo mwingi, kwamba tusubiri tutakapomaliza kusajili na kuweka mambo yetu sawa, tutakuja sasa kwa Watanzania kuwaambia KMC tulifanya usajili na usajili wetu ni huu. Utazingatia ligi hii ina ushindani kwa sababu Azam mmetoa ofa kubwa sana na bonus nyingi. Kwa hiyo tunataka kwenda kufanya vizuri kwa sababu na sisi pia tunahitaji fedha. Hatutaki kwenda kushiriki ligi ili kusindikiza wenzetu ndio waende wakachukue ile mikwanja ambayo Azam mmeitoa. Sisi tunakwenda kushiriki ligi kuu kuhakikisha kabisa kwamba bonus ambazo Azam mmeziweka sisi tunakwenda kuzichukua kama timu ya Manispaa ya Kinondoni.
Katika hatua nyingine, KMC imesaini mkataba wa miaka miwili na kampuni ya kusambaza vifaa vya michezo ulimwenguni Masita Sportswear ya huko Uholanzi, ambapo rasmi kampuni hiyo ndio itakuwa watengenezaji na wasambazaji wakuu wa vifaa vya KMC. Mkataba huo umesainiwa leo hapa Dar es Salaam chini ya kampuni ya Level Up ambao ndio wawakilishi wenye hati miliki ya kusambaza vifaa vya Masita kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Tumeingia mkataba na kampuni ya Masita kwa ajili ya uzalishaji na usambazaji wa vifaa vya michezo, kwa maana kwamba Masita wao sasa ndo tumewapa jukumu la kwamba katika mkataba wetu kwamba wao ndo watakuwa na ile authority ya kuandaa na kusambaza vifaa vyetu vya michezo, na kwamba hii ni kutokana na kwamba tumeona ubora halisi wa jezi ambazo zilitumika katika msimu ambao umemalizika 2020-2021. Utakumbuka kwamba msimu uliomalizika tulikuwa KMC tulivaa jezi ambazo zimeproduciwa na Masita. Kwa hiyo ubora na Watanzania wengi walizipenda zile jezi. Kwa hiyo tukaona sasa katika msimu wa 21-22 tuingie sasa mkataba wa makubaliano, tumeingia mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo sasa wao watakuwa wanaandaa na kusambaza jezi zetu.
Ni Christina Mwagala huyo afisa habari wa KMC. Timu ya Polisi Tanzania ikiwa katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa wachezaji wapya ambao watawatumikia kunako ligi kuu soka ya Tanzania bara msimu ujao. Yenyewe imetangaza kuwa imebakiza siku chache tu kuanza kambi ya maandalizi ya huo msimu mpya ambayo wenyewe wamepanga kuiweka huko Moshi. Enos Masanja na undani wa taarifa.
Timu hiyo yenye makao yake makuu mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ilimaliza ligi kuu ya msimu uliopita ikiwa nafasi ya 6. Inatarajiwa kusajili wachezaji wapya 8 katika msimu huu na ambao watatambulishwa rasmi mapema wiki ijayo. Msemaji wa timu hiyo anajinasibu kuwa msimu huu timu hiyo imepanga kuwashangaza mashabiki wake.
Kuingia katika soko la usajili na wameweza kufanikiwa kuwapata watu wote ambao walikuwa wanahitajika na mwalimu ili waweze kujiunga na kikosi chetu kwa msimu ujao. Kwa hiyo tunapoelekea msimu mpya ambao unakwenda kuanza, kikosi chetu cha Polisi Tanzania kinaenda kuingia kambini siku ya tarehe 14 Jumamosi Moshi mkoa wa Kilimanjaro kujiunga na msimu ujao. Lakini tutakuwa Moshi kwa muda mfupi kabla tujaenda kuweka kambi nje ya mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaamini kabisa kwamba kwenda kwetu mapema kwenye maandalizi ya msimu mpya kutokana na mikakati ambayo tumejiwekea kwenda kumaliza katika nafasi tatu za juu katika msimu unaokuja.
Baadhi ya wadau wa soka mkoani Kilimanjaro wanaipa shavu timu hiyo.
Wawezi sio waangalie tu kwamba michezo iliyoko juu kama ligi kuu, ila waanze kuangalia kuanzia vituo, vilabu vidogo vidogo ambavyo vimeanzishwa na watu binafsi, kwa sababu wachezaji wengi waliokuwa wazuri wanaanzia chini kisha wanaenda juu.
Endapo itakamilisha usajili wake, Polisi Tanzania inatarajiwa kuwa na kikosi chenye wachezaji 26. Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Timu ya Kagera Sugar leo imefanya usaili wa kutafuta wachezaji wa kikosi cha vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 20 baada ya kikosi ambacho kilikuwepo kufumuliwa, lengo likiwa ni kuboresha timu hiyo ambayo baadaye pengine itakuwa na msaada kwa timu ya wakubwa. Usaili huo umefanywa na kocha mkuu wa Kagera Sugar Francis Baraza, kama anavyoeleza Nicholas Makngaiza.
Kuna wengine ambapo hapa ndani yenu ambao tutawahitaji labda kuingia kwa ile miaka 20.
Ni mchujo wa vijana wenye umri miaka 17 kuwapata under 20 ambao wataingizwa ndani ya kikosi cha chini ya miaka 20 cha Kagera Sukari. Mwalimu Francis Baraza akiendelea hapa katika uwanja wa Kaitaba.
Namba 7 pale. Wale wa pembeni right. Namba 7. Ni kwa maana ajili ya kujaribu kutafuta timu ya vijana ya mkoa wa Kagera, I mean ya Kagera Sugar, na tumefanya zoezi hili kulingana, kumekuwa na malalamiko Malalamiko mengi kwa wakaaji wa Bukoba kusema kuwa vijana talent ipo hapa. So nimesema hapana, lazima nifanye jukumu hili. Nilivunja ile under 20 iliyokuwa, na nataka kufanya zoezi hili kwa siku mbili, ambapo nimetaka mwanzo tu select wale 30 players kwa Kagera, wachezaji wa umri wa miaka 20, ambapo tukipata ile namba initially nilikuwa nataka tutafute wachezaji namba ya watoto 30. Wiki inayofuata tutafanya tutachukua hao na tuweze kuangalia maybe kuna mtu ana mtoto Mwanza, kuna nijaribu kuchanganya nao na wale watoto ambapo wako mikoa mingine.
Amezungumzia mambo mawili muhimu sana ya msingi ambayo ni nidhamu, lakini pia uwajibikaji wa kina, kwamba yeye atamchagua mtu kulingana na jinsi ambavyo ameweza kushiriki.
Naona. So mimi siangalii mwanzo miaka, inaweza kuwa miaka 16 chini, yani nasema mwisho wake ni miaka 20. So naangalia sana, nalenga sana kupata watoto wa miaka 19, 18, 17, 16 na 20. Mostly nataka kujaribu kuweza kuweka ile timu yangu iwe strong, maanake msimu unaokuja ligi yetu utapata sitaki kuwa Kagera na kuwa na wasiwasi labda ligi na tunapo wakati kama huu wa usajili tunaenda kuangalia wachezaji kutoka nje.
Mchakato huu unaendelea kwa leo na kesho. Lengo ni kukamilisha idadi ya wachezaji 25 ambao watakuwa ndani ya kikosi cha chini ya miaka 25, lakini baada ya hapa watapatikana wengine kutoka nje ya mkoa wa Kagera. Nicolaus Makngaiza, Azam Sports, Bukoba.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tarejea hivi punde. Naam, karibu kwa mara nyingine tena. Mashindano ya majeshi yanayofanyika mjini Dodoma yamefikia hatua ya fainali baada ya kukamilika kwa michezo ya nusu fainali ambapo timu za polisi na SMZ zitakipiga kuamua bingwa mwaka huu. Wakati kwa upande wa mpira wa kikapu JKT wamekuwa mabingwa kama anavyoeleza George Mbara.
Michuano ambayo imeshirikisha majeshi ya Tanzania bara na Zanzibar ambayo inaelekea ukingoni kabla ya kufungwa siku ya Ijumaa. Kwa upande wa mpira wa kikapu, JKT wanaume wameibuka mabingwa kwa kuwafunga Ngome kwa pointi 54 kwa 53, wakati mpira wa miguu Polisi wametinga fainali kwa kuwaondosha Ngome.
Kipindi tulipoteana kama uliona, kocha akatuita akatupa maelekezo ya kucheza, akatuambia mfumo tuchezaje, akatuambia tuwapress tuwafanye wacheze kwa haraka, na kweli kama umeona kota ya tatu ile kipindi cha tatu walikuwa tunawafanya wacheze kwa haraka, wakawa wanafanya turnover, makosa mengi, tukatokea kufunga, lakini mchezo ulikuwa mzuri kiujumla.
Sisi ndio hasa wenyewe kwenye kombe hili. Sasa tumeona mwaka juzi hao wenzetu wa SMZ ambao tunakutana nao tena finali wameingia, basi na sisi tumefurahi kuona tumeingia tena kukutana nao wao, tuone ile kombe sisi tunalirejesha kwenye mikono yetu.
Tegemee kuwa na fainali ngumu sana siku ya tarehe 13 pale uwanja wa Jamhuri katika upande wa soka, lakini pia haikuwa rahisi katika michezo mingine. Mfano kwenye shabaha Ngome wameongoza, wamefuatiwa na Polisi, lakini kwa upande wa riadha SMZ wameendelea kuonyesha ubora wao kwa kuongoza wakifuatiwa na Ngome ambao SMZ wamepatia medali 24 wakati Ngome wamepata medali 21.
Katibu wa mashindano haya ya BAMATA Kanali Martin Msumari amesema mashindano ya mwaka huu yamekuwa na ushindani mkubwa.
Mpaka sasa hivi kwa kweli tupo katika hatua ya nusu fainali na michezo inaendelea vizuri sana. Ushindani upo wa hali ya juu kama ambavyo wameweza kushuhudia hapa katika hii shule ya John Merlin. Ushindani ulikuwa ni wa hali ya juu na michezo inaendelea vizuri sana, tunashukuru Mungu.
Michezo mingine ambayo imechezwa ni mpira wa wavu, mpira wa pete, riadha, kurusha vishale, kulenga shabaha na mpira wa mikono. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa mabondia Dullah Mbabe na Twaha Kiduku mkoani Rukwa huko wenyewe wametambiana kila upande ukiamini bondia wake ataondoka na ushindi Agosti 20. Innocent Kafupi yeye ni miongoni mwa mashabiki hao na haya ni maelezo yake.
Na hakika Dullah Mbabe lazima atashinda. Yaani hiyo ni lazima kwa sababu tumeona historia yake nyuma na ana ngumi nzito na lazima tunaenda kuua mtu. Kwa mimi nasema big up Dullah Mbabe.
Watutafutie tu dereva, watusindikize moja kwa moja mpaka Morogoro, kwa sababu sisi wazee wa show kumpiga mtu KO safari hii ametaka mwenyewe.
Sisi tuliahirisha kupigana na yeye tena kwa sababu tayari tulikuwa tumeshamaliza mkataba naye, tumempiga round pambano la miezi 11 iliyopita, pambano la mwisho kucheza naye tulimpiga, lakini aliwahi kuondoka uwanjani. Tunachomuomba kwa safari hii ahakikishe yeye ndo atakuwa kutubeba ulingoni na kutupeleka kwenye chumba cha kupumzikia, na ahakikishe kwamba ile gari basi imekula kwake.
Kiuhalisia ni pambano ambalo lina uzito, pambano gumu, kwa sababu wote pia wana uwezo, lakini mmoja kidogo ana advantage kwa sababu wao jamaa wamekutana mara mbili na mara mbili wote Twaha ameshinda.
Huko mkoani Morogoro, mashabiki wa ngumi wamesema wao hawana shaka na bondia wao Twaha Kiduku kuibuka na ushindi dhidi ya Dullah Mbabe.
Pambano kwa ujumla litakuwa gumu, si rahisi mtu kukubali kupigwa kiurahisi, lakini always always itavyokuwa lazima Twaha Kiduku atuletee gari Morogoro hapa. Maandalizi ambayo anayafanya naona ni maandalizi ya kutosha, na mimi bahati nzuri nishafuatilia mapambano mengi ya huyu bwana ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, mishano pale Dar es Salaam kufanyika awali, pamoja na watu wa Dar es Salaam wanataka kujipanga, kina si Morogoro tumejipanga zaidi kuhamasishana watu wa Morogoro, twende kwa wingi Dar es Salaam tumsupport kijana wetu. Tunapofanyikiwa nani Twaha Kiduku, maana yake tunafanikiwa watu wa Morogoro wote. Atuletee hiyo gari kama ndino, atuletee Morogoro hapa tunahitaji.
Mimi ninampa heko ndugu yangu bwana Twaha Kiduku arudi na gari hapa. Hilo mimi ndo lengo langu kubwa na uhakika kabisa kwa sababu kwa sasa hivi ili pambano la bwana Twaha Kiduku na huyu bwana Dullah Mbabe, kwa sababu najua kule ndugu zanguni wale jamaa wanapenda sana kula nani chips mayai Dar es Salaam. Huyu ndugu yangu huku ngoma nzito tunakandamiza dona, tunapiga kazi kama kawaida, kama ni mazoezi ni makali, tunazama mpaka juu kwa mkuu wa mkoa kwenye milima, biashara tumalizia hapo. Yaani ndio sababu sisi tunataka turudi na gari hapa.
Mbio za hisani zinazoratibiwa na taasisi ya Same Quality Foundation zinazolenga kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye tatizo la midomo sungura zinatarajiwa kufanyika Septemba 5 mwaka huu jijini Arusha. Taarifa ya mwanamichezo wetu Ramadhani Mvungi inafafanua zaidi.
Mkurugenzi wa taasisi ya Same Quality Foundation Tanzania, Dr. Peter Mabula, anasema kwa mwaka huu wanataraji kupokea washiriki 900 wa riadha na washiriki 70 wa mbio za baiskeli. Dr. Mabula ametoa hamasa kwa Watanzania kushiriki kwa wingi ili waweze kuchangia matibabu ya watoto wenye tatizo la mdomo wazi.
Tumeanza kuandaa mbio hizi msimu wa tatu sasa, ni kwa ajili ya kujenga uelewa kwa jamii, waweze kuelewa kwamba tatizo hili lipo na hili tatizo linatibika na tatizo ambalo ni rahisi sana. Ukishafanyiwa upasuaji mtoto anapona, ili kuweza kuondoa ule unyanyapaa katika jamii zetu. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba watoto wasifichwe, wawatoe watoto, wawalete kwetu ili tuweze kuwasaidia. Hamna gharama yoyote, hamna uchawi, hamna laana, ili watoto waweze kupona na kuendelea na maisha yao ya kila siku ikiwepo shule. Tumegundua kwamba hata kwenye shule watoto wakienda mashuleni wanachekwa na watoto wengine, wanaacha shule. Kwa hiyo wanafichwa, wanakuwa ni mzigo kwa taifa, hawasomi. Kwa hiyo sisi wakija kwetu watafundishwa, waamini watafanyiwa upasuaji na watarudi mashuleni waweze kusoma kama watoto wengine.
Uongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania nao umetoa mwito kwa Watanzania hususan wanariadha kujisajili kwa wingi ili kushiriki mbio hizo zinazolenga kuisaidia jamii yenye uhitaji.
Kushiriki kuna namna mbili, kuna kushiriki kwa kuja moja kwa moja kwenye kushiriki kwenye hiyo mbio, vile vile kwa wengine wanachangia lakini watapewa na medali zao na wanashiriki, tunaita virtual run, yani unakimbia wewe mwenyewe kwa wakati wako kwa kuwa unajua kabisa medali hiyo ulipata kwa sababu hiyo na wewe ulifanya hilo kwa ajili ya kozi hiyo. Kwa hiyo naomba Watanzania ambao watashindwa kuja Arusha wawasiliane na wahusika wote kama walivyoelekezwa ili waweze kushiriki kwa namna hiyo kuchangia. Tuendelee kuwapa nafasi ya watoto hawa. Watoto kama nilivyosema, wengi wanatoka kwenye familia duni ambazo zina mahitaji ya aina hiyo na hawana uwezo huo. Kwa hiyo nafasi, mchango huu unaochangia wewe utasaidia katika kufanikisha kuwarudishia tabasamu.
Sisi wakimbiaji kuna mbio tunasema tunakimbia kwa fani, lakini hii tunakimbia kwa ajili ya watoto. Tunategemea kusajili watu 900 pote nchini Tanzania na bei ya usajili ni shilingi 30,000. Na hakika yote inaenda kwenye kusaidia watoto wenye uhitaji kama ambavyo tumeona takwimu zinaonyesha.
Wakati huu ambapo usajili umeanza, mbio hizo zinataraji kuwahusisha wakimbiaji wa kilomita 21, kilomita 15, kilomita 2.5 kwa watoto, huku upande wa baiskeli ukihusisha umbali wa kilomita 60 na kilomita 40. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Nazo mbio za Rock City Marathon zinazotarajia kufanyika Oktoba 20 mwaka huu huko jijini Mwanza, zenyewe tunaambiwa washiriki zaidi ya 3,000 watashiriki mbio hizo za kilomita 21, kilomita 10 pamoja na kilomita 5, bila kusahau mbio za watoto za kilomita 2.1 ambao watakuwa na zawadi zao maalum zilizoandaliwa kwa ajili yao.
Mbio hii ya Junior Challenge ni itakuwa ina umbali wa kilomita 2.5 na mbio hii tumeipa jina la Unilever Rock City Junior Challenge. Matazamio yetu sisi kama waandaaji katika mbio hii mwaka huu 2021 ni kuibua vipaji.
Tumeona tujumuike kwenye mbio hizi ikiwa moja mkakati wa kampuni katika kushirikiana na jamii na serikali kuhamasisha michezo nchini, kuibua vipaji, kujenga afya na kukuza sekta ya michezo nchini.
Naam, kwa nukta hiyo niseme asante. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe.